Mfalme. Huyu mfalme baba yake na Nebukadneza, Mungu alimuinua, Mungu alimtawaza, akamfanya kuwa kiongozi katika taifa lile la Babeli, na kiongozi na mamlaka. Na huyu kiongozi akiwa na mamlaka, Biblia inasema alikuwa na uwezo, akitaka kumpandisha cheo mtu alimpandisha, akitaka kumuua mtu aliweza kumuua. Na sasa aliyafanya hayo, aliweza kuyafanya. Biblia inasema baada ya kuyafanya mambo haya, huyu mfalme baba yake na Nebukadneza, Biblia inatuambia alipofanya hayo mateso, Mungu alimshusha. Bwana asifiwe sana. Mungu akampa mateso, akamfanya yule mfalme, akamwondolea utukufu. Mateso yoyote yanayowatesa watu yana malipo. Nasema mateso yote yanayowatesa watu yana nini? Yana malipo. Na malipo mengine yanaanzia wapi? Hapa hapa duniani. Yule mfalme kwa sababu ya mamlaka aliyokuwa nayo, kwa sababu ya madaraka aliyokuwa nayo, Biblia inasema aliyetaka kumtukuza alimtukuza, aliyetaka kumuua alimuua, aliyetaka kufanya chochote alifanya. Na baada ya kushiriki mambo ya namna hiyo, Biblia inasema Mungu akamfukuza katika kiti chake cha enzi. Mwambie jirani yako, malipo yana mateso, mateso yana malipo. Kwa hiyo Mungu akaamua kumlipa, na malipo ambayo Mungu aliamua kumlipa yule mfalme ni kumtoa kwenye kiti cha ufalme, akamfukuza, akaondoka kukaa kwenye nyumba, akaenda kukaa porini na wanyama, akaota makucha kama simba, akaota manywele kama mnyama, akawa anakula majani kama ng'ombe, akateseka kwa muda wa muda uliopangwa na Bwana, kwa sababu tu aliwatesa watu. Nimetumwa na Yesu niwaambie, wewe unaonitazama, wewe unaonisikiliza, usiwatese watu. Nasema usiwatese watu, usiwatese watu, usiwatese watu. Wewe ni bosi eneo fulani, usiwatese watu. Wewe ni kiongozi fulani, usiwatese watu. Wewe ni kiongozi fulani, usiwatese watu, kwa sababu mateso yatalipwa na Mungu mwenyewe. Sema amina. Sema amina. Sema amina kama umekuja kanisani. Usiwatese watu kwa sababu mateso wanaowatesa watapata malipo. Bwana akusaidie sana. Bwana akusaidie sana. Bwana akusaidie sana. Wale wanaowatesa watu wa Mungu watalipwa na Mungu. Bwana akusaidie sana. Kwa nini Mungu anatuzuia tusiwatese watu? Ni kwa sababu yeye mwenyewe hapendi kuwatesa watu. Sawa eh? Kwa nini Mungu anatuonya tusiwe na tabia kuwatesa wenzetu, tusiwe na tabia kuwaonea wenzetu? Ni kwa sababu Mungu yeye mwenyewe hapendi kuwatesa watu. Hebu sema, Mungu hapendi kuwatesa watu. Ewe mtazamaji unayenitazama, unayenisikiliza, kwa nini Mungu anatuzuia tusiwatese watu wengine? Ni kwa sababu Mungu mwenyewe hapendi kuwatesa watu. Usimtese mume wako, usimtese mke wako, usiwatese watoto wako, usiwatese watoto wa mume wako waliozaliwa na mama mwingine, usiwatese watoto wa mke wako waliozaliwa na baba mwingine ambao wako katika himaya yako. Usiwasemeshe maneno mabaya. Mungu hapendi kuwatesa watu. Nasema Mungu hapendi kuwatesa watu. Usimtese mshirika mwenzako kwa maneno. Usimtese mshirika mwenzako kwa maneno ya dharau. Kitabu cha Maombolezo, kitabu cha Maombolezo sura ya 3 na mstari wa 33. Kwa nini Mungu anatuonya tusiwatese watu? Ni kwa sababu yeye mwenyewe hapendi kuwatesa watu. Leo hii kuna watu tu wanajiinukia ovyo tu, anamtesa mtoto wa watu, anatesa huyu kwa sababu ya uwezo wake. Nataka niwaambie leo, Mungu anasema ni haki kuwalipa mateso wale wanaowatesa. Ole wake anayekutesa wewe. Nasema ole wake anayekutesa wewe. Maana Biblia inasema maana ni haki. Maombolezo 3:33. Soma hapo mtu wa Mungu.
Amen. Neno la Mungu linasema, Maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu
Maana moyo wa Mungu hapendi kuwatesa wanadamu
wala kuwahuzunisha.
wala kuwahuzunisha. Rudia tena.
Maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu
Moyo wa Mungu hapendi kuwatesa wanadamu
wala kuwahuzunisha.
wala moyo wake hapendi kuwahuzunisha watu. Kwa nini wewe unawatesa watu? Kwa nini wewe unawahuzunisha watu? Kwa nini wewe unawatesa watu? Kwa nini unawatesa watoto wa watu? Kwa nini unawaonea wale wafanyakazi wa chini? Biblia inasema maana moyo wa Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Wewe ni nani unawatesa watu? Wewe ni nani unayewatesa watu? Wewe ni nani unayewatesa watu walioumbwa na Mungu? Umewahuzunisha watu, umewafanya watu walie machozi. Maana mateso yanawafanya watu walie machozi, maana mateso yanawafanya watu wajisikie maumivu makali. Ole wako uliyesababisha mtu fulani alie, mtu fulani ateseke kwa sababu ya mateso yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu, wala moyo wake hapendi kuhuzunisha watu. Hebu mwambie jirani yako, mpendwa, usihuzunishe wenzako. Kama ni mume wako, mwambie tu, mume wangu, naomba usinihuzunishe. Na wewe ni mke, mwambie usinihuzunishe. Kuna watu wanapenda kuwahuzunisha watu kirahisi rahisi tu. Sio jambo zuri mbele za Bwana unapomhuzunisha mtu. Sio jambo jema unapomhuzunisha mke wako. Sio jambo jema unapomhuzunisha mume wako. Sio jambo jema unapomhuzunisha mchungaji wako. Sio jambo jema unapomhuzunisha kiongozi wako. Sio jambo jema unapomhuzunisha mama yako. Bwana asifiwe sana. Ikiwa Mungu tu mwenyewe Bwana Hereri hapendi. Hapendi. Hebu semeni, Mungu hapendi kuhuzunisha watu. Mbona wewe una tabia za kirahisi za kuhuzunisha watu tu? Unafyatua maneno ya kuhuzunisha watu kirahisi tu. Ogopeni maneno. Ogopeni kitu ambacho Mungu hakipendi, wewe unapaswa kukiogopa mara nyingi. Bwana asifiwe sana. Mungu hapendi kuwahuzunisha watu. Mungu hapendi kuwatesa watu. Lakini leo tunaona kuna mabosi wanawatesa wafanyakazi wa chini. Wapo ama hawapo? Wanawatesa, wanawaambia maneno ya dharau, wanawakejeli. Wewe kama ni bosi wa kampuni, wewe kama ni mheshimiwa, wewe